Kiongozi kwa niaba yangu mimi kwenu nyinyi. Fasma'u lahu wa ati'u, tegeni sikio kwake, msikilizeni na mumtiini. Haya maneno yanazungumzwa hivyo. Faqama alqaumu yadhhakuna wa yaquluna li Abi Talibi, watu wakasimama na wakawa wanacheka na huku wanasema kumwambia mzee Abu Talibi, qad amaraka, wewe mzee Abu Talibi amekuamrisha yeye mjumbe wa Allah, antasmaa libnika, wewe umsikilize mwanao, watutia, na umtii. Kitabu chako neno khalifati limekuja khalifuti, utaitoa dhumma, utaweka fatha khalifati. Na hapa imekuja antasma libniki, hapana, anayeambiwa ni mwanamme, antasma libnika, weka fatha hapo, itakuwa libnika baada libniki, watutia, na utamtii. Hii ndo hadithi hadithul indhari yaum ad-dari. Hivi ndivyo ambavyo wao wameweka heading hiyo kwa hilo kwenye katika vitabu vyao, hadithul indhari yaum ad-dar. Na hayo ndio maneno ambayo wao wameyatirisha na kuyaleta kwamba yanathibitisha hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alifanya haya, akawaita watu. Wakati huo ndo kwanza wahi unashuka, hajakuwa na nguvu yote, wale muumini bado ni wachache. Akainuka kuonya watu wake na akasema maneno hayo. Ali akampa dhamana hiyo, akachaguliwa. Hayo ndio maneno ambayo yanasema wao. Waljawabu, na majibu sasa. Hadha alhadithi ma'lulu sanadan wa matna, hadithi hii ina kasoro kubwa katika upande wa sanadi yake, mtiririko wale wasimulizi wa hadithi ambao wanatufikisha mpaka Mtume salama, kuna katatizo wa matnan, pia maneno yenyewe hayo, matni yenyewe, maneno yenyewe pia yana matatizo. Yeyote yule awe hajasoma sayansi ya hadithi, lakini maneno hayo ukiyasikia tu moja kwa moja automatically unakataa, akili inakataa kabisa, si kweli hata mara moja. Maneno yanagongana, historia inagongana, si sahihi hata kidogo. Sayyidina Ali ni mtoto mdogo kabisa wakati huo, afu leo ndo yeye aseme neno kama haya. Mazingira yenyewe ndo hayo, na hao wote ambao wamethibitishwa hapa si kweli. Tutaona ndani. Anasema amma sanadu, ama upande wa sanadi, fihi Abdul Ghaffar ibn al-Qasim, kuna Abdul Ghaffar ibn al-Qasim Abu Maryam al-Kufi, ni Abu Maryam al-Kufi huyo. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir juu kuhusu yeye, tafarrada bihi Abu Maryam al-Kufi, amekuwa ni mwenye mpweke tu katika hilo, hakuna mtu ambaye anamuunga mkono kwenye jambo hilo. Qala Ibn al-Madini, anasema Ibn al-Madini kana yadhau al-haditha, huyu jamaa alikuwa ni mzushi, anatunga hadithi za uongo anaziweka huyu bwana Abdul Ghafur ibn al-Qasim. Waqala Abu Hatim wan-Nasa'i, Abu Hatim na Nasai anasema, wanasemaje? Matruku al-hadithi, ma hadithi zake hazichukuliwi, zinaachwa. Huyu bwana matruku al-hadithi, huachwa hadithi kwa mazungumzo yake, hadithi zake matruku alhadithi, hadithi zake hazikubaliwi. Rejea Albidaya wa Nihaya cha Ibn Kathiri ambaye ndio kazungumza hayo. Rejea Mizanul I'tidali juzu ya pili kurasa 338. Kitabu hichi Mizanul I'tidali kinazungumzia wale wote waliohusika kupokea hadithi pamoja na jerh wa taadili yao, huyu ni sawa, huyu si sawa. Basi utakuta mazungumzo hayo kwamba huyu bwana ni maturukul hadith. Wa amma matnuhu, ama matni yake hadithi hii, fadhahiru lmatni munkarun li umurin, dhahiri matni hii haikubaliki, haikubaliki hata kidogo kwa mambo yafuatayo. Munkarun, haikubaliki kwa mambo yafuatayo. Al-awwal, Jambo la kwanza, ashharu ma dhukira min muazarati Ali wa ma kana fi khitami da'wati al-makkiyya indama hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila al-Madina. Ashhar ma dhukira min muazarati Ali, jambo maarufu ambalo limetajwa juu ya msaada na nguvu aliyetoa Sayyidina Ali kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa makana fi khitami da'wati al-makiyya, ilikuwa ni mwisho mwisho wa da'wa iliyofanyika Maka. Indama hajara an-nabii sallallahu alayhi wasallam Madina, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akihama kutoka Maka kwenda Madina, kafanya da'wa Maka miaka 13. Kwa hiyo katika miaka 13, mwaka wa 13 huo ndio mwaka ambao Sayyidina Ali alidhihiri kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kumsaidia kwa jambo lipi? Kubakia pale Maka, kurejesha amana za watu. Basi hilo ndio kubwa ambalo limetajwa kihistoria. Sasa wakati huo ndo kwanza ni tamko wa andhira ashirataka al-akrabina. Haya, Sayyidina Ali alikuwa vipi mpaka asema naye, na yeye ndio dakika za mwisho ndo ametokezea anafanya kazi hiyo. Naye alibakia Madina, min naumihi ala firashi, akiwa amelala kwenye godoro lake Mtume salama. Wa baqaihi fi Maka, akaambia bakie Maka hata adda al-amanati ila ahliha, ili aweze kurudisha amana kwa watu wake. Hiyo ndo umaarufu unaozungumzwa juu ya muazaratu Ali. Vipi Ali alimsaidia Mtume sama? Ni mwisho kabisa wa kipindi cha ulingano wa dawa ya Maka, mwaka wa 13. Amekaa Maka miaka 13 akifanya kazi ya dawa. Kwa hiyo mwisho wake ndio Sayyidina Ali akadhiri. Hiyo ndio maarufu inayozungumzwa katika historia. Hakuna muazara mwingine zaidi ya huo. Na wao wanasema kipindi hicho inatamka aya ndio kwanza anateremsha wahi aonye watu wake, ndio kawaita, afu Sayyidina Ali katokezea. Ah, jamani, subhanallah. Athani, kauli ya pili, kaulu Bani Abdul Muttalib li Abi Talib, kauli ya Bani Abdul Muttalib, maneno ya hawa ukoo wa Bani Abdul Muttalib kumwambia Abu Talib, amaraka, amekuamrisha wewe, antasmaa libnika, umsikilize mwanao, watutia, na umtii. Batilun, maneno haya ni uongo, uzushi. Kwa nini? Wadhalika lianna Aba Talibin, na hayo ni kwa sababu Abu Talibi lam yasmaa wa lam yutii annabiyya, hakumsikiliza na wala hakumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa yuqalu lahu amaraka an tutia ibnaka, vipi iseme kwamba amekuamrisha umtii mwanao? Ye mwenyewe mzee Abu Talibi hakumtii Mtume, hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi hicho. Na Sayyidina Ali alipotaka kusilimu akaambia kama kaombe idhini kwa babako, sababu babako hataki. Akasema a, Mola aliponiumba kutoka ruhusa kwake. Sasa leo huyu anaambiwa amtii, na wakati yeye hajamtii Mtume, afu leo aambia amtii mwanawe. Kakataa dawa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataikubali vipi kwa Sayyidina Ali? Si uongo jamani? Athalith, nukta ya tatu, la yu'lamu, haijulikani, annahu, ya kwamba dakhala ahadul islam ala yadi Ali, dakhala ahadun alislam ala yadi Ali fi Maka, haijulikani kwamba kuna yeyote ambaye aliuingia Uislamu kupitia kwa mkono wa Ali. Haijulikani kihistoria kwamba kuna mtu alisilimu ikawa Ali ndio sababu ya kusilimu. Wala yudhkaru, wala hapatajwa annahu udhiya, kwamba Sayyidina Ali aliudhiwa sana fi sabilillahi, katika njia ya Allah, hunaka, huko, kwa baadhi sahaba, kama ilivyokuwa baadhi ya maswahaba. Jamani, maswahaba waliteswa, walidhalilishwa kama akina Bilal na wengineo, akina Abu Ammar, wengine kuuliwa kwa sababu tu ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mbele yule ambaye kamwamini alafu kapewa jukumu la urithi wa utume, atakuwa na salama huyo? Hasa haijathibitika kwamba huyo alinyanyaswa, aliteswa, ali kama wengine. Haikuthibitika hivyo. Wala nakulu hadha tanaqusan li Ali, haya maneno Note vizuri maneno haya, hatuzungumzi kama ni kasoro kwa Sayyidina Ali, kama ni kasoro kwake kwamba mbona wengine waliteswa wakadhalilishwa wakasemwa, mbona yeye hakufanywa hivyo, maana yeye hakuwa Muislamu. Hatusemi haya kama ni kumpunguzia nafasi yake, kumtia kasoro Sayyidina Ali. La, kalla, sivyo kabisa, hatuna maana hiyo. Hashao, iwe mbali na yeye hilo swala, wa hashana, na iwe mbali na sisi, an naqula dhalika fi mithlihi radhiyallahu ta'ala anhu, kusema kama hayo kwa mfano kama huyo, hatuwezi kusema maneno hayo. Hatusemi kwamba tanakusun alayhi, tunajaribu labda kumpunguza, kumtia kasoro. La, fanahnu walillahi alhamdu, sisi na Allah pekee ndiye anastahili kushukuriwa, wal minna, na yeye ndio mwenye kutoa neema. Natakarabu ila Allah jalla fi ula, tunajikurubisha kwa Allah mtukufu aliyekuwa juu, bihubbi Ali, tunajikurubisha kwa mapenzi ya kumpenda Ali. Ukimpenda Ali unakuwa karibu na Mola sasa hivi, kwa sababu moja katika sababu wanakubaliana Ahlu sunnati wal jamaa, wamekubaliana na hili ni sahihi, likamate. Ashrafu khalqillahi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiumbe bora na mtukufu kuliko wote ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaofuata baada ya hapo ni Abubakari, Omar, Uthman, Ali, kwa utaratibu huo. Wanaofuata baada ya hapo ni maswahaba wote ambao kwanza wana nasabu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharti awe sahaba. Mfano Sayyidina Ali huyo na wengine wote ambao ni jamaa zake Mtume lakini wamesilimu, wanachukua nafasi hiyo. Pakitokezea sahaba Mtume salama, na huyu ni sahaba lakini huyu ana nasabu na Mtume salama ni sahaba, basi anapewa nafasi ya kwanza, anapewa mbele, afu anafuata masahaba wengine, kisha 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 na kuendelea, tabi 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 na kuendelea. Kwa hivyo ukoo wake Mtume salama hauna ubora kama hawajasilimu. Mfano Abu Lahabi, Abu Jahali na wengine wote hawana maana, wamekosa nafasi hii. Laiti wangesilimu wakapata nafasi kwa Uislamu, wangechukua nafasi hii. Lakini waliopata nafasi hii na hadhi hii ya usharifu huu ni mwenyewe Ali, lakini pia ni Hamza, ni ami yake, lakini pia Al-Abbas ameingia hapo na wanaofuata hao. Nafasi zao ni kubwa kwa sababu ya ukurba ukoo na Mtume salama, lakini pia wao ni waumini na ni maswahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanafuata wengine. Sasa anasema sisi tunajikurubisha kwa Allah kwa kumpenda Sayyidina Ali. Naam. Ndio maana masahaba Umar anasema sisi tulikuwa tukikutaka wewe Mtume salama utuombe dua kila panapotokezea mazingira magumu, ukame na mfano wake. Tukifanya hivyo tunakuomba wewe utuombee dua. Sasa baada ya mtume kuondoka, ami yake Mtume Muhammad salama Al-Abbas walikuwa wakienda na wakimwambia tuombe dua, anaomba dua. Hapa kwa hadithi hii imeingia shubha kwa baadhi ya wenzetu katika Uislamu, wanaingiza kitu kwamba inapaswa si kosa kwenda kumuomba kiumbe aliyekufa akuombe dua. Naambia hilo sio sahihi hata mara moja, wala kutumia cheo chake hata haikubaliki, kwamba kwa cheo chake bijahi fulani, hatuna. Hata bijahi Ahmada, kwa maana bijahi Muhammad sallama, pia haikubaliki kisheria. Hujakufuru moja kwa moja, lakini ni shubha, haikubaliki. Wewe dua yako ukiomba Tawasuli yako kwa Mtume salama ni kumsalia tu, sio kwa nimsalie yeye kwa wingi sana, ndio tawasuli yenyewe. Kwa hiyo aliendewa Al-Abbas amu Nabii salama kwa sababu alikuwa hai, kwa hiyo tuombe dua, akafanya hivyo. Kwa hiyo Ahlus Sunna Jamaa wanatawassal kwamba inajuzu tawassul sisi kujikurubisha kwa Allah ima kwa majina matukufu yake Allah au kumsifia yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, tufanye hivyo. Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inajuzu, lakini pia kuenda mtu kutawasali kwa Allah kwa matendo yake mema aliyofanya biamali saleh inajuzu, lakini kumwendea mwanadamu alikuwa hai mzima, shekhe, naomba dua niombee, inajuzu. Kaja mtu jana anataka dua niombeni, kwa imani yake kwamba ni watu wa karibu kidogo na Mola mtukufu, na kwanza nzuri kaona hivyo, basi akwambia niombe dua, inajuzu. Inshallah mfanyie dua hiyo, utakofanya hisani. Lakini kinyume chake hilo swala halipo kisheria. Wa innama dhahara atharu Ali sawaun fi da'wa, kwa hakika imedhihiri athari Ali sawa sawa katika da'wa, au aljihadi, katika jihadi, au ilmi, au katika ilmu, au nusra, au katika nusra, kunusuru dini, wa ghairi dhalika min wasaili ta'yid, na nyingine nyingi miongoni mwa zile njia ambazo zilitoa nguvu yake kwenye umma wa Kiislamu. Innama dhahara dhalika fil Madina baada hijrati, hayote yamedhihiri Madina baada ya kuhama kwake. Wa baada an balagha mablagha rijali, na baada ya kufikia kile kimo cha watu wazima, balighe, watu wakubwa. Faqad kana sallallahu alayhi wa alihi faqad kana radhiyallahu ta'ala anhu warda sayfan min sufillahi ta'ala. Huyu Sayyidina Ali alikuwa ni upanga katika panga za Allah tabaraka wa taala, alati panga ambazo sallaha ala almushrikina, alizitoa dhidi ya ushirikina. Wa kana aliman, alikuwa ni mwanachuoni, min ulamai ashabi nabii, katika wanachuoni wa maswahaba, katika wanachuoni maswahaba Mtume salama, katika wanachuoni maswahaba, basi huyu alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni ambao ni maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal min almubarrizina fi, tena alikuwa ni katika mubarrizin. Vita nyingi sana ameshiriki, na yeye alikuwa katika mubariz, hakuwa mwenye kujificha, akitokea mbele. Vita vya banzo kabisa vya Badri, yeye katoka na ami yake Hamza, ameenda mbele, kapambana na adui, kafanya mubaraza. Yeye ndiye aliyepewa bendera kupambana na Mayahudi katika eneo la Khaibar huko Madina, kaenda yeye. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa mubarizina sana, ni katika miongoni watu walikuwa dhahiri wamejitokeza sana katika medani na mapambano na juhudi katika dini hii. Wa kana imaman fi zuhdi, Sayyidina Ali hakika huu ndo kweli, alikuwa ni kiongozi katika zuhdi. Mama na zuhudi. Zuhudi, ndugu zangu, kwa lugha fupi ambayo utaifahamu wewe, hakuwa na mapenzi ya dunia, hakuona dunia ndo akbaru hammihi, akhera ndiyo ilikuwa ndo chaguo lake kubwa. Muda wote katika ardhi kila alilofanya ni kuitengeneza akhera yake. Hakuvutwa na tamaa za kidunia ikafika pahala zikamtoa kwenye mstari. Kana wakana imaman fi zuhdi, alikuwa ni imamu katika zuhdi, aliipa nyongo dunia. Lugha ya wazee wetu wa zamani, kaipa nyongo dunia. Kuipa nyongo dunia manake huna mapenzi nayo hata kiduchu. Nyongo ni kitu kikali, kwa hiyo umeichukia sana, una habari nayo. Imaman fil wara'i, tena alikuwa ni kiongozi katika mambo yote ya shubuhati. Subhanallah, yani ile shubuhati yeye anaikimbia. Warai. Kana kafafan, alikuwa ni mtu ambaye anakimbia, anaepukwa, anajiepusha Kila kitu ambacho kinaweza kikatengeneza mazingira mabaya kwenye imani yake na matendo yake, yeye anakaa nacho mbali, anajiepusha nacho. Warai ni kiwango kikubwa na cha juu sana cha Mungu. Sometime unaacha lako ni haki yako, lakini kwa sababu tu kulichukua kwake linaweza wewe unahisi linaweza likaleta pengine hali fulani ya wewe kuharibu pengine amali zako au kuharibu ile namna imani yako unavyofanya, basi yuko tayari kuliacha asiharibu dini ya Mola. Dini ya Mungu isichafuke kupitia yeye au kupitia jambo hilo. Inawezekana ni haki yake kuchukua kile kitu, lakini anaweza akakiacha. Huyu Sayyidina Ali imaman fil wara'i, alikuwa ni kiongozi katika mambo ya shubuhati. Kiongozi kuacha ni mcha Mungu wa kweli, anajizuia. Yani kwa lugha fupi ni alikuwa ni kiongozi katika mambo yote ya kujizuia na tamaa ya jambo. Wa imaman fi sunna, na katika mambo ya sunna, namna gani kutekeleza maelekezo na maagizo ya Mtume salama, kumwiga Mtume salama. Yeye alikuwa ni imaman, alikuwa ni kiongozi kwenye hilo, si mtu tu, alikuwa imaman, kiongozi. Imaman fil Qur'ani, pia yeye alikuwa ni kiongozi kwenye Qur'ani. La ilaha illallah. Jamani, wenzetu hao, kila jambo yeye ni mstari wa mbele. Imaman fi zuhdi, imaman fil war'i, imaman fi sunna, imaman fil Qur'an. Ukisikia imaman fil Qur'ani, watu wote basi yeye kiongozi kwenye hilo. Si uzuri kusoma Qur'ani, mujawid, kusoma vizuri Qur'an, na mara nyingi akisoma sana yumo, na kuifanya kazi mstari wa mbele. Imaman fi shajaa, Ali alikuwa ni kiongozi katika ushujaa. Naam, katika medani kajitokeza, kapambana, sekunde kamaliza mtu, haikuchukua raundi, si raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi moja hata kumaliza hajamaliza, pap, jamaa ameshakwenda zake. Kuna raundi 9 wala 7 wala 12. Raundi ya mwanzo hata sekunde hazijamalizika akashamaliza mtu huyo. Yani alikuwa ni mtu shujaa sana, hana hofu, hangoji kuambiwa, anaweza, anaruhusiwa kisheria, kuna maslahi makubwa katika imani yake, twende. Imaman fil infaqi, subhanallah, kiongozi katika kutoa chako kwa ajili ya Mola, alikuwa ni kiongozi. Imaman fi taqwa, alikuwa ni kiongozi katika takwa, kumwogopa Allah. Inawezekana ukawa wewe una zuhudi, zuhudi hii haina takwa, umeamua tu basi uwe hivyo, ujitofautishe na watu wengine ukafanya zuhudi hiyo. Inawezekana umekimbia mambo ukayaacha, lakini si kwa ajili ya Mola, una lengo lako. Lakini huyu alikuwa ni imaman fi taqwa, yote aliyofanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, alimwogopa Allah peke yake, hakuna mwingine. Imaman fil ilmi, kwenye masuala ya taaluma ya namba moja. Naam, alikuwa ni msomi sana, ni bahari mwenye elimu sana. Huwezi hata mara moja ukamdanganya kwa dhahiri yako. Ndiye aliyesema maneno ambayo tunanukuu mpaka leo tunajifakharisha nayo, maneno ya logic, falsafa. Anaambia i'rif alhaqa fata'rifa ahla, usitafute mchawi. Kwanza, jambo la kwanza, usimjaji mtu kabla hujajua haki yenyewe. Useme watu hawa watu wa haki hawa, watu wako vizuri hawa. Kwanza itafute haki uitambue, alafu utasema kweli hawa ni watu wa haki. Kama hujajua haki, si rahisi kumjua mtu wa haki. Kwa hiyo kwanza itambue haki, utamjua nani yuko katika haki. Usipojua haki, Ukasema yule mtu haki, wewe bado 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 bado. Ndugu zanguni, kama unasema mimi ni mtu wa sunna, yani nafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kile ambacho amekielekeza kwenye dini hii, basi ndugu zanguni, kilele cha kwamba mtu wa sunna, kilele chake ni kuwa na tabia nzuri. Ukipaweza hapa, ama kweli wewe sunna yako ina thamani kubwa sana. Ukishindwa kwenye tabia nzuri, khuluq hazikuwa nzuri, shekhe wangu, yawezekana ukaharibikiwa sana kwenye matendo yako, kwa sababu akhlaki ndio daraja ya mwisho. Akhlaki ikiwa ni mbaya, hamna kitu. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo leo sisi tunasema tunamfuata Mtume, tunafuata sunna, lakini mara nyingi tunasema maneno haya, ukiangalia matendo yetu, maneno yetu, tuna tabia mbaya sana. Maneno tunayazungumza sio, matendo yetu sio, chuki tunazoziweka mioyoni kwa wenzetu ni mbaya, visasi hatari, fitna, majungu ndio zimechukua nafasi kubwa. Ndugu yangu bwana, rekebisha hili. Wallahi nakwambia kabisa kwa mapenzi makubwa, kama unavyoambia nafsi yangu, kama ukishindwa kurekebisha tabia ukajisogea angalau kumkurubia, usiweze kumfikia, lakini angalau usogee, basi utakuwa wewe umekwenda vizuri katika sunna. Kinyume chake ni vigumu sana. Angalia Bakari, mwangalia Omar, mwangalia Uthman na Ali, wote watazame hawa namna gani walikuwa na akhlaki katika maisha yao. Tayib, wa kana imaman fi zuhdi, imaman fi alwara'i, imaman fi sunna, imaman fi alqur'ani, imaman fi shajaa, imaman fi al-infaqi, imaman fi taqwa, imaman fi al-ilmi. Farahimahu Allahu wa radiyallahu anhu wa rafa'a darajatahu fi illiyin. Anamalizia mwandishi wasema Allah amrehemu, rehma za Allah kwa wingi, lakini Allah amridhie, aminie radhi zake kwa wingi sana. Wa rafa'a darajatahu, na Allah tabaraka wa taala ainue daraja yake Ali fi illiyina, katika daraja wa juu, basi nawe ya juu, daraja za watu wa juu, basi ainue katika fi illiyina. Kama kamwambia dua hiyo, Allahumma amin amin amin. Arabiu Banu Abdul Muttalib, ukoo wa Banu Abdul Muttalib fi tilka alfatra, katika kipindi hicho lam yablughu 40 rajula, walikuwa hawafikii watu 40. Ukoo wa mzee Abdul Muttalib fi tilka alfitra, katika kipindi hicho hawakuwa wakifikia watu 40. Wa hunaka tafsilu wa bayanu dhurriyati Abdul Muttalib, na huko kuna ufafanuzi na ubainifu wa kizazi cha Abdul Muttalib ala majafi kutubi tarajumi wa siyar, kama ilivyokuja katika vitabu mbalimbali vinavyoelezea historia ya watu hao na sira vya tarehe na sira. Moja, Abdullah katika kizazi chake. Pili, Al-Abbas. Tatu, Hamza. Abdullah ndo babake Mtume Muhammad salama, ndo mzee wake Abdul Muttalib ambaye ni baba wa Mtume salama. Al-Abbas, Hamza, Abu Talib babake Ali, Abu Lahabi ambaye kazaa kina Ikrima ibn Abi Jahli, watoto wake ambao baadaye walikuja kuwa Waislamu hao. Zubair, Al-Harith, Dirar katika ukoo wake, Al-Maqum, Al-Ghaidaq katika ukoo wake, Kutham, Hajlun, Abdul Kaaba. Hao 13 ni katika kizazi chake. Adraka bi'ithata nabii arba'atu minhum, waliodiriki utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliodiriki mtume akiwa mtume ni hawa wafuatao: hum Al-Abbas, Hamza, Abu Talibi, Abu Lahabi. Walibaki wengine wote walifariki kabla ya mtume kuwa mtume. Katika hao waliotaja 13 waliodiriki bi'thata Nabii sallama, yani mtume kuwa mtume, wakawepo na wao ni watu wanne katika hao wote hao 13, nao ni Al-Abbas, naam, na alisilimu. Hamza, naam, na amesilimu. Abu Talibi hakusilimu. Abu Lahabi hakusilimu. Hawa ndio waliodiriki bi'thata ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Amma dhurriyatu auladi Abdul Muttalib, ama kizazi cha watoto wa Abdul Muttalib, fahiya fa amma haulai thamania Hamza wa Zubairi wa Dirar al-Maqum wal Ghaidaq wa Abdul Kaaba wa Kutham wa Hajul, falam tudhkar lahum dhurriyatun min adh-dhukuri. Hawa hawakutajwa, hapakutajwa kizazi katika upande wa wanaume, illa ma kana min Hamza, isipokuwa kwa Hamza. Faqila inna lahu dhurriya min adh-dhukuri, alikuwa na watoto wa kiume, kizazi cha kiume, wahidun au ithnani, mmoja wawili, walaysa lahu madhurriya, lakini hao pia hawakuwa na mtoto. Wakadha Kutham, pia Kutham fadhakaru lahu waladan wahida, alikuwa na mtoto mmoja, walam yuaqib, hakupata mwingine yote badala ya huyo. Amma Abdullah wa huwa walidu nabii, ama mzee Abdullah ambaye huyu ni baba mzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, walaysa lahu ghairuhu, hana zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye tu ndo alimzaa huyo. Amma al-Abbas lam yakun wulida lahu hina dhaka, alikuwa muda huo hajazaliwa. Akbaru auladihi al-Fadlu, mtoto mkubwa zaidi katika ni Al-Fadlu. Wal-Fadlu asghar min Ali, ni mdogo kuliko Ali. Tufia fi sana 18 Hijiria. Walahu min al-umri 22 sana, alikuwa na miaka 22. Ay ulida sana 7 min al-bi'tha, amezaliwa mwaka wa 7 wa utume. Fahuwa idhan lam yudriki hadha al-ijtima, pia yeye kikao hichi hakukiwahi. Amma auladu Abi Talibi adhukur, ama watoto wa Abu Talib ambao ni wanaume, Talib, Aqil, Jaafar, Ali. Wa Ali asgharuhum, na Ali ndo alikuwa mdogo wao. Wa amma Abu Lahabi fa auladuhu Utba, alikuwa ni mwanawe ni Utba na Utaiba na Muattib, hao ndio walikuwa watoto wake bwana Abu Lahabi. Wa auladu al-Harith hum Ubaida, Abu Sufyan, Umayya, Abdullah, Abdu Shams, Rabia, Naufal. Hawa ni watoto wa Al-Harith. Ubaida, Abu Sufyan maarufu huyo, Umayya, Abdullah, Abdu Shams, Rabia na Naufal. Hawa ni watoto wa Al-Harith. Faiddatu man kana yumkin, hesabu kwa wale ambao inawezekana anao kwamba hadhara walihudhuria 21 ni 21. Fa aina al-arba'una, wako wapi 40? Kulluhum yakulu aljaz'a, kila mmoja katika hao anakula jazaa, yani hakuwa miongoni mwa waliokuwepo katika hapo. Wako wapi wote? Rabiu nne ilikuwa iwe tano, lakini ndio karejea rejea tena nne. Qauluhu fa ayyukum yuwaziruni ala amri hadha, nani atakayenisaidia mimi katika jambo langu hili? Fayakunu akhi wa wasii fikum, atakuwa ndugu yangu na ndiye atakaye wasi wangu kwenu nyinyi. La yumkin an yasdura min an-nabii sallama, maneno haya haiwezekani yakatoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammad sallama. Fa inna mujarrada al-ijabati lishahada, kwani ile kuitikia tu ile shahada, la tujibu li khilafa, haiwajibishi kwamba atakuwa khalifa. Kwani ajabahu akathiruna, na wengi wamejibu katika hilo. Alkhamis nukta tano, Hamza wa Jaafar wa Ubaida ibn al-Harith ajabu nabiyya, walimwitikia Mtume salama, wa nasaru dina, wakainusuru dini akthara min Ali fi dhalika alwaqti, na walifanya kazi ya dawa kweli kweli katika wakati huo kuliko Ali kwa wakati huo, kwa sababu Ali amedhiri zaidi akiwa Madina, Hamza kadhiri akiwa bado Maka. Tunatambua namna walivyokuwa makufaru Quraishi Lakini kusilimu kwake Hamza kulitoa nguvu sana katika umma wa Kiislamu. Lakini walifanya kazi kubwa kwa Sayyidina Ali na hakupata hayo. Sadis, Aliyu umruhu fi dhalika alwaqti 8 au 10 sanawati. Ali kipindi hicho miaka 8 au 10, hazidi 8 au 10. Sabiu kauluhum li Abi Talibi, maneno yao kwa Abu Talibi, amaraka, umia amekuamrisha, antasma libnika, umsikilize mwanao, watutie na umtii. Fahuwa qaulun batilun, ni kauli ya uzushi, si kweli. Lianna Aba Talibi, kwani Abu Talibi rafadha an yutia al-asla, amekanusha kutii asili. Asili ndio ipi? Asili amekataa kuitii, amekataa kumtii Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atamtii Sayyidina Ali. Wa huwa nabiyu, na ni mtume. Fa kaifa yuti'u al-far'a, vipi atatii tawi mtoto? Wa huwa Aliyu, ambaye ni Ali. Wa yu'abbaru bi, na yeye ndo panazungumzwa kwa jina lake yeye Ali ibn Abi Talib. Pazito hapo. Wa huwa Aliyu wa yu'ayyaru bi, na pametiwa kasoro kwake. Ndio Sayyidina Ali alikataa kwenda kwa baba yake. Kwa nini mimi niende kwa baba? Kwa kutaka kuamini Mungu mmoja, na yeye Mungu mmoja hamtaki. Nilipoumbwa baba yangu hakutaka ruhusa, vipi mimi nikamtaka ruhusa kwenye kusilimu? Leo huyu aje amtii Sayyidina Ali kweli? Hapana. Anasema hadhihi takriban ahammul adillati, hizi kwa wastani ndio dalili kubwa kuu ambazo yastadilluna biha ala imamati Ali radhiallahu ta'ala anhu kabla Abi Bakari wa Umar. Hizi ndio dalili kubwa kuu, ndio dalili kuu hasa ambazo kwa dalili hizo wanazijengea hoja Mashia kwamba Ali ndio kiongozi aliyestahili baada ya Mtume salama, sio Abubakari wala Umar, wanasema hivyo wao. Walaalla hunaka adillatan ukhra, wenda kuna dalili nyingine sawa, aradtu anha. Wa walaalla hunaka adillatan ukhra aradtu anha, wenda ziko dalili nyingine huko, lakini mimi nimezipuuza au sikuzichukua nikazileta. Lianna wahaha wa dha'faha awdahu mimma sabaka, kwa sababu lianna wahaaha wa dha'faha, kwa sababu hizo dalili ukizitazama kule kuyumba kwake na udhaifu wake uko wazi zaidi mimma sabaka, kuliko hizo ambazo zimetangulia. Wala tadullu ala almatlubi, na wala hazijulishi kwenye lengo kufikia, yani hazikamatiki, ni dhaifu sana, zinayumba sana. Ala alaqalli, kwa uchache, min wijati nadhari, kwa mtazamo wangu mimi nimeona hivyo, ndio maana sikuzileta hapa. Hizi zinayumba, hizo zinayumba zaidi, dhaifu zaidi. Kwa hiyo nimechukua hizi ambazo zina nguvu nguvu, nimezileta, zile dhaifu zaidi nimeziachilia mbali kwa mtazamo wangu mimi. Kwa hiyo atakwambia kwamba nyingi wanazozijengea hoja zipo, lakini hizi hapa ndo ambazo zinaonekana strong zaidi, ambazo huenda watu zikawayumbisha na kaona kweli ndio wamezijengea hoja na kuzipangua hoja zake. Kwa hivyo hapo sasa, kwa hoja za kunukuu, ima amechukua kauli ya Allah au ya Mtume, ndio mwisho wake hapa, na zimepanguliwa zote, hakuna hata moja ambayo imethibiti katika hizo. Zitakazofuata sasa zitakuwa ni hoja za kutumia logic ya akili, nazo zitaletwa na zitapanguliwa moja baada ya nyingine. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tunapopata elimu kama hizi na kutujengea confidence kubwa kwenye imani yetu, tuombe dua sana mashekhe hao. Allah aendelee kuwapa umri mrefu kwa manufaa ya umma wa Kiislamu. Sisi aturuzuku elimu yenye manufaa na tupe taufiki na sisi kuieneza kwa watu wengine ili waweze kufaidika. Tufike hapa inshallah taala. Aqulu qawli hadha. Ndugu zangu, tunaishi katika msimu wa pekee, Si jambo jepesi, jambo zito. Afdal ayami dunya qatiba, maneno ya Mtume salama hayo. Katika siku bora kuliko siku zote duniani ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo hivi sasa tunakwenda nayo. Tushahitimisha siku ya pili, tunaanza ngo ya tatu kesho, siku ya tatu. Kwa hivyo kwa namna ilivyosisitizwa kiapo cha Allah, walfajri wa layalin ashrin, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu salih fiha au fina habu ila Allah min hadhihi al-ayami, itoshe kukupa hisia wewe Muislamu kwamba si mazingira ya kuchezea hata kidogo. Ukifanya maskhara ikawa sawa sawa na miezi mingine na masiku mengine, hasara kubwa sana kwako wewe. Ukipewa fursa kama hii ukahudhuria na una akili zako na umefahamu, umekumbushwa, alafu ukapuuza, dhambi zake ni kubwa sana. Hivyo Islam tuwajibike kwenye kheri hizi insha Allah taala. Aliposema al-amalu salih ni kauli ambayo ni am. Allah anatujua sisi waja wake, sio sote tunaweza kuwa jambo moja tunaliweza zaidi. Kila mmoja pale ambapo yeye fursa yake anaiweza zaidi atumie nafasi hiyo. Kama wewe unaweza zaidi kutoa, tumia muda huo katika masiku kama haya. Nyingine utafanya, lakini hii ndio kwa ndio mstari wa mbele. Funga yako unaweza zaidi, basi tumia muda huo, fursa hii, funga kipindi hichi. Soma Qur'ani sana, dhikri kwa wingi sana, tasbihi, tahmidi wa tahlili, kithirisha sana. Lakini wanasema wataalamu, kila ukifanya amal ambayo ina manufaa kwa mwingine na wewe unapata, mwingine anapata, da, hii inakuwa ni fantastic, bora kweli kweli. Kwa hiyo tufanye zote, lakini na hizi tuzipe kipaumbele. Kila ukifanya jambo lenye manufaa na kwa mwingine, mbali na wewe, kwa mfano na kwa mwingine, basi lifanye kazi kubwa sana. Islahu dhatul bain, kupatanisha watu, kusaidia watu na mfano kama huo, basi fursa ni hii na wakati ni huu. Suna moja ambayo tunashindwa kuitekeleza Waislamu, tuifanyie kazi masiku haya pia, tunatakiwa tukithirishe takbira ambayo ni tahmidi, tahlili, takbir na tahlili, tahmidi, tahlili na takbir. Tukithirishe katika masiku haya, si tu siku ile ya